Shangilieni watoto. Najivunia. Tumshangilie. Haya, mpenzi mtazamaji, kama unavyoona msalaba wa hija huu hapa, ule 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 unaingia shule hii hapa, shule ya sekondari Polytech ya mabradha wa moyo safi wa Bikira Maria, shule ya sekondari Polytech sekondari. Kama unavyoona msalaba wa hija unafika hapa. Shule nzuri kama unavyoona mazingira yake hayo. Msalaba wa hija unafika hapa kama unavyoona. Kama na hapo unavyomuona huyu ni ajitambulishe. Unaitwa nani? Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Majina yako?
Naitwa Brother Zakaria Matano,
Brother, hey, wewe katika shule hii ni kama nani hapa?
ni mhasibu msaidizi.
Mhasibu msaidizi. Hem, tuambie shule hii basi Kwa ufupi kabisa, msalaba huu wa hija unaingia eneo hili hapa. Nini atafaidika mwanafunzi au shule kama shule itafaidika nini na msalaba huu pale ukiondoka?
Nashukuru kwanza parokia kutupa nafasi ya msalaba kututembelea. Mazingira ya shule kwanza inawajenga imani kwa wanafunzi, pia na wanafunzi wameweka nia mbalimbali na maombi mbalimbali kwa ajili ya huu msalaba.
Kwa hiyo mnauhakika kwamba ukiondoka msalaba huu au kufika kwa msalaba huu basi huenda ukaleta mabadiliko katika masomo ya watoto wetu, sio?
Ndio, naamini masomo kiwango kitapanda kwa kuona msalaba huu mazingira haya.
Kitapanda eti. Asante brother. Jamani, huyu ni brother. Kingine labda?
Naam, hamna kingine.
Kingine tena? Hamna kingine. Asante brother, ubarikiwe sana. Huyu ni mhasibu wa shule hii ya Polytech. Kama unavyoona msalaba umefika na umebebwa na mwanafunzi huyo hapo. Shangwe kabisa. Na wanafunzi hao mnavyowaona ni wengi wengi.
Msalaba wetu wa hija. Naenda kukukumbusha kile ambacho mwalimu alikufundisha. Msalaba huu wa hija ukaache alama kwa
Na hapa tunaye mwanafunzi. Unaitwa nani? Nani? Agripina, upo kidato cha ngapi hapa? Cha kwanza. Hongera. Unaonaje shule? Shule nzuri. Unasemaje ujio wa msalaba mtakatifu katika shule yako?
Nasema tunashukuru kwa ujio wa huu msalaba. Pia kupitia msalaba tunapata hekima na rehema.
Haya, asante sana, ubarikiwe. Haya, kati ya mwanafunzi wa shule hii ya Polytech Sekondari.
Tuingie wote ndani ya geti, tukae upande wa kulia na upande wa kushoto.
Ngoja nimtafute na mwanafunzi mwingine hapa wa kiume.
Tutawanyike, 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 tutawanyike. Tuingie kulia na kushoto, tutawanyike, tuache nafasi. Wanafunzi wa form 4, hebu pigeni kelele kwa Yesu.
Mbele tunaye huyu mwanafunzi. Unaitwa nani? Niambie, uko kidato cha ngapi? Cha tatu. Unaonaje ujio wa msalaba huu katika shule yenu?
Tuinamie msalaba.
Ujio wa msalaba katika shule yetu, tunamshukuru kwanza Mungu kwa neema aliyotupa, kwa sababu inaweza ikawa ni chanzo cha mafanikio katika shule yetu, kwa sababu kwanza inaenda kusaidia sisi kama wanafunzi tuweze kupata ujasiri, kwa sababu Mungu ndio ambaye tunamtegemea na yeye ndio kitegemeo chetu kwa wingi.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Kwa hiyo itaenda kusaidia sisi wanafunzi tuweze kuwa tunajiamini, waweze kusaidia walimu wetu, waweze kutufundisha kwa amani.
Mungu aliye wokovu na faraja yetu awe nanyi nyote.
Na pia tunaombea hata wazazi wetu huko walipo waendelee kutafutia hela, na sisi wanafunzi wao au watoto wao tunaendelea kujitahidi katika masomo yetu ili tuweze tukafanya vizuri.
Ndugu zangu wapendwa, wanafunzi mnaosoma katika shule hii, Na mabruda, watawa.
Asante, asante.
Na ni kwa nini tunahimizwa kutembea na msalaba huu wa hija? Ni mwaka mtakatifu wa Yubilei kuu. Tutekeleze wajibu huu wa hija ambao ni alama ya imani na uchaji wa taifa la Mungu lote, ya kiroho na kimwili. Tunapoendelea na hija hii ambayo tulianza tangu ubatizo wetu tulipoletwa hapa duniani na tukabatizwa kuitwa wana wa Mungu, tunaendelea na hija kwa namna ya pekee. Tunajishughulisha pia na shughuli za kijamii ambazo ndio msingi pia wa maisha yetu. Pelekee Mungu maombi yetu tunapoendelea kutembea naye katika hija hii, yeye aliye mwanzo na lengo la hija yetu ya kibinadamu. Kwa imani tukuombe tukisema, kwa wema wako tusindikize katika hija yetu. Ee Baba Mtakatifu, wewe zamani ulikubali kuwa kiongozi kwa njia ya watu wako waliokuwa wametembea jangwani. Kwa ukarimu wako tujalie ulinzi wako sisi tunaoendelea na hija hii, na hasa wanafunzi na walimu na wafanyakazi wanaotoa huduma yao na utume wao katika shule hii ya SCIM Sekondari. Ee Bwana, tunaombea wanafunzi ambao wako mbali na shule hii sasa na wale ambao wamebaki hapa shuleni, wajalie na watilie moyoni mwao hamu ya kutaka kusoma ili waweze kufaulu vizuri katika masomo yao. Ee Bwana,
Kwa wema wako tusindikize katika hija yetu.
niwakaribishe sasa walioandaliwa kutoa maombi kwa niaba ya wanafunzi wote na wafanyakazi na mabroda.
Tutaitikia, E Bwana, twakuomba utusikie.
Wema wako tusindikize katika hija yetu.
Kwa njia ya msalaba mtakatifu tunawaombea viongozi wa kanisa, yaani Baba Mtakatifu, maaskofu, mapadre na mashemasi, ili waendelee kuliongoza kanisa kwa moyo wa upendo.
Kwa wema wako tusindikize katika hija yetu.
Kwa njia ya msalaba mtakatifu tunaiombea serikali yetu ya Tanzania kwa namna ya pekee kwa msimu huu tunapokaribia kufanya uchaguzi mkuu. Tunakuomba e Mungu ukasimamie uchaguzi huo ufanyike kwa haki na amani.
Kwa wema wako tusindikize katika hija yetu.
Kwa njia ya msalaba mtakatifu tunawaombea watumishi wote wa shule yetu ya SCIM Polytech. E Mungu, wajalie afya njema ya mwili na roho, ili waendelee na utumishi wao wa kila siku kwa upendo mkubwa.
Kwa wema wako tusindikize katika hija yetu.
Kwa njia ya msalaba wako mtakatifu tunajiombea sisi wanafunzi wote wa SCIM Polytech, tujaliwe afya njema ya mwili na roho, tujifunze na tuweze kujibu vema mitihani yetu.
Kwa wema wako tusindikize katika hija yetu.
Kwa njia ya msalaba mtakatifu tunawaombea marehemu wazazi wa wanafunzi wenzetu waliotangulia mbele ya haki. Tunakuomba e Mungu uwapokee na uwakaribishe kwako mbinguni, wafurahi na malaika pamoja na watakatifu wote.
Kwa wema wako tusindikize katika hija yetu.
Maombi yetu kwa sala aliyotufundisha Bwana tukisema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni.
Ya Kristo Bwana wetu.